Mwenyekiti wa umoja huo wa watu wenye ulemavu Walter Mia ameweka bayana azma hiyo ya kufanya sensa kwa watu wenye ulemavu katika mkutano wao wa mwaka uliofanyika jijini Mwanza.
Tuwe na takwimu sahihi, sizo ambazo takwimu za kubuni au za kusema. Tuelewe pia ni aina gani ya ulemavu uko mkubwa zaidi hapa na ni upi tuupe kipaumbele sasa kwa sababu ya ukubwa wake, au ni changamoto gani zipo. Kama ni shule, je, hamna shule za kutosha kwa ajili ya watu wenye ulemavu?
Licha ya kuziunganisha taasisi za kanda ya Ziwa pekee, umoja huu unalenga kuzileta pamoja taasisi zote hapa nchini na kuwa na sauti moja.
Na kwa kuanzia tumeanzia kanda ya Ziwa, lakini lengo ni kwamba hatimaye twende mpaka Tanzania nzima, ili watoa huduma wote wanaohudumia watu wenye ulemavu tuweze kuwa na umoja wetu, ambapo tutakuwa tumeongeza sauti yetu kwa maana ya kufanya kazi pamoja, kuongeza ufanisi na kuongeza tija.
Kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na Sauti za Wananchi mwishoni mwa mwaka wa 2014, kiwango cha watu wenye ulemavu hapa nchini ni 10%, huku sehemu ya kundi hilo ikiwa ni wenye ulemavu uliotokana na ajali.
Mambo ya kukinga watoto wasipate ulemavu. Kwa mfano ulemavu ya baada ya kuungua na moto. Kama mtoto hajatibiwa vizuri, ataweza kupata ulemavu ya kukakamaa. Watoto wengi wanaunguzwa na uji na maji moto na chai wakati mama anapika. Watoto chini ya miaka 2 hasa wataunguzwa sana. Nilikuwa kwenye kitengo cha watoto ambao wameungua na moto kule Sekou Toure, na watoto wengi walikuwa chini ya miaka 2 kwa sababu wanaanza kutambaa, wajanja wajanja, wanataka kushika kila kitu, kwa hiyo wataunguzwa sana.
Watu wenye ulemavu nchini wanahimizwa kujiamini na kuchukua nafasi popote zinapojitokeza.
Tukipata fursa kama hizi, tunabidi kujitoa kwenda kusikiliza na kwenda kupata elimu.
Sasa ni wakati wa watu wenye ulemavu sasa kujitambua na kuungana kwa pamoja kwa ajili ya kutafuta haki kisheria kama mkataba wa Umoja wa Mataifa unavyosema.
Umoja wa Taasisi za Watu wenye Ulemavu nchini ulianzishwa Februari 14 mwaka wa 2015 na unaundwa na wanachama 41 kutoka mikoa yote ya kanda ya Ziwa. Eagan Salla, Star.